Mimi nilipata kujua Joseph Nkaissery miaka karibu 15 hivi iliyopita. Na mara yangu ya kwanza kumuona Jenerali Nkaissery ilikuwa katika uwanja wa shule hapa Bissil, wakati rais mstaafu alifika hapa katika siku ya kwanza ya General Nkaissery kujiunga na siasa. Na imekuwa ni safari ndefu hiyo ya miaka 15, na nimeshuhudia ya kwamba General Nkaissery ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye uadilifu, na ni mtu ambaye amejitolea na ni mzalendo wa taifa letu la Kenya. Nimepata kufika hapa kwake katika nyumba hii yake mara nyingi, nafikiri zaidi ya mara 7-8 hivi. Tumekuja hapa tukashughulikiwa na Mama Helen, na mimi nilipata kujifunza mambo kadhaa kutoka ndugu yetu Jenerali Nkaissery, na leo nitasema tu mambo mawili. Kwanza, alinifundisha kwamba kuna sehemu ya nyama ambayo ndio mzuri zaidi inaitwa ngele mian. Na mara nyingi sasa nikitembea hapa Umasaini sikosi kuuliza sehemu hiyo, kwa sababu Nkaissery aliniambia that is the best part. Na jambo la pili alinifundisha ni katika safari hii ya siasa. Mimi ni baadhi ya watu ambao walimshawishi jenerali tuondoke KANU tuende kwa ile chama ingine, mnajua. Na wakati huo alikubaliana na mimi. Lakini baadaye tena wakati nilimrudia nikamwambia inaonekana tena imefika wakati mwingine wa kuhama, akaniambia Bill, unajua wewe ni raia na mimi ni askari. So ile utafanya kawaida, jenerali anashika doria, nyinyi mtaenda mtanikuta hapa mkirudi. So hakukubaliana na mimi safari hiyo ingine. Lakini baadaye wakati tulikuwa na matatizo kiasi, na rais akasema lazima tumfuate general, tumuingize katika serikali hii atusaidie kufanya kazi kwa Wakenya. Mimi nilimwambia rais, mimi sitaenda kwa sababu huyu mjamaa pengine hata niamini. Kuna mahali nilimwambia twende na tukaenda tukapotea. Sasa safari hii pengine wewe mwenyewe utaenda kumtafuta. Na kwa kweli, kwa sababu ni mtu muungwana na kwa sababu ni mtu ambaye anaamini taifa la Kenya kuliko siasa na kuliko mambo mengine yote ya urafiki, aliamua na akaja. And it is amazing the contribution General Nkaissery has made in our security sector. It is amazing how a contribution of an individual can make a big difference in matters of a nation. Na mimi ningependa kumaliza kwa kusema, ndugu zangu, watu wa Kajiado na watu wa taifa letu la Kenya, vile Jenerali Nkaissery alivyopenda, na mimi najua hakuna taswishi kwa kila mmoja wetu kwamba Jenerali Nkaissery alipenda taifa la Kenya na ilikuwa ni mapenzi yake sisi wote tulio viongozi tujenge daraja ya urafiki na undugu na umoja baina ya Wakenya wote bila ya kujali sehemu gani wametoka, ni kanisa gani wanakwenda, ni dini gani wana abudu Ama ni wa rangi gani, ama ni wa kutoka kaunti gani ya taifa letu la Kenya. That was General Nkaissery. He believed in Kenya. And I think his legacy, the whole lot of us as leaders and as Kenyans, is to build the bridges of unity, friendship, and brotherhood amongst the entirety of all the communities of our country and all the faiths and all the colors and all the regions of our nation. That will be a fitting legacy for General Nkaissery and a fitting send-off for our dear brother and a great Kenyan. With those remarks, ladies and gentlemen, it's now my very humble duty to request His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, to make his remarks and to condole his friend.